Kuna mjombangu tangia ni miaka na miaka tulikuwa tuelewani, na alinitalia, kuna maneno ambayo alinitamkiaga ni maneno machafu sana, na kila nilikuwa nikienda kazini mimi nilikuwa na vita ni yeye vita, yani kile nikiomba ndio sasa hivi baada ya kutoka hapa, kuna ni mtumishi mwenzangu anasali hapa, ndio kanipigia sasa hivi hapa, yani mida hii hii ninavyoongea ameniambia mjomba wako amepata ajali, wanampeleka Muhimbili, yuko hoi.
Nimewambia ni kwamba yani kama mtu anacheza na wewe akuache. Usione tunaweka vitu, ukiona tu imefika muda imezidi, nachukua kitu chako naweka hapa. Maana yake vita sio yangu wala sio ya kwako, vita ni ya nani? Sasa wewe pokea majibu vyovyote, uimeze uitapike, lakini pokea majibu. Piga Yesu makofi. Kwa hiyo yes. Haleluya. Sasa ndo maana nipe maji haya, nipe maji, nipe maji. Kwa usione kabisa tunaposema ukombozi, ukombozi tuna maana gani? Ya, kama kuna jambo lingine hii yameenda kwenda kwenye gari, utamwagia nje, utayalaza pale. Yaani usiende kuyalaza sasa hivi, usiyaweke sasa hivi, utatoka nayo utayaweka. Ila unapoanza kulala kule unakoilaza unayaacha kule kule mbele. Basi utaona kama kuna kitu chochote chochote kitafia mle. Asubuhi ni kuokota masazo, au kama kulikuwa na jambo lingine utasikia yule kule aliyekuuzia anaongea vipi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru saa hii kwa ajili ya wema wako. Haya maji ni damu yako sasa, nayakomboa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwenda kuondoa kabisa kila laana na kila pando la kuzimu na mauti ambalo linaweza likawekwa kwenye vyombo vya usafiri. Kwa damu ya Yesu ninaondoa na kuharibu yale majini, nguvu za giza, nguvu za kuzimu, na ziteketeza saa hii kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Sasa e Bwana, kadhihirishe wingi wa utukufu wako, tuendelee kukusifu Yesu Kristo. Amen. Yeah, umeongeza tena nyingi. Basi huyu Bwana anataka wamalize. Sasa kama Bwana Yesu apewe sifa. Ya ndio, maana ukikuta sasa imekuwa too much. Bwana Yesu apewe sifa. Ya, hebu sema vita si vyangu. Mwambie vita ni ya Bwana. Tena sema hivyo hivyo. Sasa wewe nani amekwambia wewe? Hebu unajua vinapitia mikononi mwangu ndo naweka. Wewe unaweka tu. Sema tena vita sio ya kwangu. Vita ni vya Bwana. Yeah. One wale wote ambao nilikuwa nawapitisha hapo wakiwa kule kwenye nini? Kwenye kazi zao wanawasumbua na wasumbua, nikiwapitisha pale unasikia wamepandishwa nini? Cheo. Kwa nini? Maana yake sio mimi. Na huyu yule ambaye yani nikikuta kwa mfano huyo nimeomba hivyo. Kama hilo tukio kuna kiburi, huyu utanipigia simu. Nikija kumwambia pite hapa, muwe na haya mawili. Awe ni wa karibu, awe ni rafiki, ni nani, ili mradi amehusika, utaona kitu kinachotokea. In the name of Jesus. Kama kulikuwa na vitu vilivyokuwa vinakupinga au kufanya biashara au ni kazi au ni chochote kile ambacho kilikuwa kinakutesa, hakitakutesa. Hakika unaondoka ukiwa na ushindi. Amen.